Karibuni.
Asante. Pole.
Asante. Pole, hongera.
Kwenye siasa hongera.
Karibuni na maelezo machache. Kuna maelezo machache ambayo tungependa kuyatoa, na maelezo haya yatatolewa na mwenyekiti wa chama chetu. Kama kuna maswali nitayajibu. Kwa namkaribisha mwenyekiti Mwanzilimu.
Ndugu waandishi wa habari, habari za mchana. Nitazungumza mimi kutoa tamko rasmi la chama, na kama kutakuwa kuna maswali specific ama mngependa kumuuliza Mheshimiwa Lowassa, basi mtafanya hivyo na yeye atakuwa na furaha kuyajibu. Mengine nitarudia kwa kiwango kikubwa yale ambayo nimezungumza pale mjini, kwamba kauli ya kuitaka serikali iwatendee haki mashehe na viongozi kadhaa wa dini ya Kiislamu sio madai ya Lowassa, ni madai ya chama. Kwa hiyo Mzee Lowassa kama kiongozi mwandamizi alitumika tu kupeleka kilio, na mtakumbuka kwamba hata kwenye ilani ya uchaguzi ya chama, kwa maana ya ilani ya uchaguzi ya Ukawa, hoja ya haki kwa mashehe na viongozi wengine maimamu wa dini ya Kiislamu wakiwemo wa kikundi kinachoitwa cha Uamsho na wengine kule Arusha, ilikuwa ni sehemu ya ilani ya uchaguzi ya Ukawa. Tangu tumemaliza uchaguzi sasa ni takriban mwaka wa pili, lakini hatuoni chochote cha maana sana kinachoendelea dhidi ya kundi hili kubwa la viongozi wa kiimani ambao wameendelea kusota mahabusu. Hatutetei uhalifu kufanywa na kiongozi wa imani yoyote, awe Mkristo au awe Muislamu, lakini tunasema katika lugha ya Kiingereza wanasema justice delayed is justice denied, yaani haki iliyocheleweshwa ni haki iliyonyimwa. Wako viongozi wamekaa mahabusu miaka 4. Hili si jambo la kawaida. Kama kwa miaka 4 hujaweza kupata ushahidi wa kumfikisha mtu na kumshtaki mahakamani, basi mpe dhamana. Lakini viongozi hao wako ndani, wana familia, wana taasisi wanazoziongoza. Maumivu makubwa sana yamesababishwa kwa ajili yao na hata kwa imani yao. Kwa sisi kama chama tunaunga mkono hoja ya Mheshimiwa Lowassa na tunatumia fursa hiyo kuwataka viongozi wote wa dini zote, Wakristo kwa Waislamu, waungane kudai haki ya viongozi wetu hawa. Jambo hili linagawa taifa. Jambo hili linajenga mazingira ya kuonekana kwamba pengine kuna imani fulani inatengwa na inaonewa. Si jambo jema. Tunapotaka kujenga umoja wa kitaifa, lazima wote tupaze sauti tunapoona yeyote miongoni mwetu, bila kujali imani yake, anatendewa hivyo sivyo. Kwa tunaomba mashehe wote, maimamu wote, wachungaji na maaskofu, raia wema, viongozi wa taasisi mbalimbali hata zisizo za kiserikali, visikae kimya jambo hili likifanyika. Tangu viongozi hawa wamekamatwa, ma IGP na ma DCI wamebadilishwa zaidi ya mara 4. Huo uchunguzi uliofanywa na ma DCI wote hawa tangu kina Mwema, ametoka Mwema amekuja Mangu, Amekuja Sirro na madisi nao yamebadilishwa hivyo hivyo. Hivi uchunguzi hayo mafaili hata kuchoka na kuzeeka hayazeeki jamani? Sasa tunasema tukikaa kimya, tukiendelea kukaa kimya kama Watanzania, hawatuwatendei haki Waislamu. Mimi wiki iliyopita nilipata vile vile fursa ya kufanya ibada na Waislamu kule jimboni kwangu Hai, na katika futari mojawapo niliyofanya na viongozi mbalimbali na ndugu zetu Waislamu, waliniambia, Mwenyekiti Mbowe, hatujasikia sauti ya kutosha kutoka kwenu. Kwa hiyo sio kama ni kilio cha Mheshimiwa Lowassa pekee, ni kilio cha waumini wote Waislamu na wengine wote wanaopenda haki katika taifa hili. Kwa hiyo mimi niliwaambia tutapata sauti, na nikashukuru Mheshimiwa Lowassa akawa ameanza kupaza sauti kwa zaidi, na tutaendelea kupaza sauti kila fursa itakapotokea, na wasituzibe midomo katika kuidai haki hii. Wakamilishe jambo hili, haki itendeke. Wale watu ni wazazi, wale watu ni viongozi wa kijamii, ni viongozi wa kiroho. Kama kweli wana ushahidi waliokusanya kwa miaka 4, wawahukumu basi, tujue na tusikie moja, na wale wasio na hatia waachiwe. Lakini kusema tu watu wanashtakiwa mara ni ugaidi, mara ni imani za kidini, tunajua haya mambo mengine yanasukumwa kwa msukumo wa kisiasa. Kwa hilo ni jambo la kwanza muhimu sana ambalo nilifikiri niliweke wazi ili ndugu waandishi wa habari muelewe kwamba jambo hili sio jambo pekee la Mheshimiwa Lowassa, ni jambo letu wote, na naomba liwe lenu vile vile. Lakini jambo jingine la kusikitisha zaidi, imeanza tena kamata kamata ya viongozi wa dini. Kuna baadhi ya mashehe wameshawekwa ndani, wamelala ndani jana, hatujui kama wameachiwa kwa sababu tu waliunga mkono kauli ya Mheshimiwa Lowassa. Sasa hili jambo la kufunga watu midomo sio jambo jema. Na kama mnawafunga mashehe wasiseme hivi, hao mashehe wengine wanaposemaga kumsifia Magufuli, wao wanaona ni vema tu, lakini wakikosoa serikali yake basi wameshakuwa ni wahaini au ni magaidi. Tunaisema serikali iwatendee haki viongozi wetu wa dini, isianze kugeuza imani za watu ni uhaini, wala isianze kugeuza imani za watu ni kitendo cha kigaidi. Kwa hiyo tunawaomba sana serikali iwaachie, na sisi ni viongozi, ni wajibu wetu kusema iwaachie huru viongozi wa kidini inaowashikilia na inayoendelea kuwashikilia hatua ya sasa hivi. Ili jambo la Uamsho liliachwa likapoa kwa muda mrefu sana, lakini watu wameonewa, watu wameteswa, watu wametoa ushahidi mahakamani namna walivyoteswa. Kama taifa tunakaaje kimya? Lazima tufike mahali tuseme. Kama basi tutashikwa wote, tushtakiwe wote, hewala na iwe hivyo, lakini lazima tuseme. Na tunaomba wote, ndugu zangu waandishi wa habari, kesho itakuwa ni ninyi, kesho itakuwa ni wazazi wenu, kesho itakuwa ni ndugu zenu. Ili jambo si jambo jema. Kwa nilipenda hili jambo niliweke wazi kabisa, na sisi kama chama kupitia kila fursa tutakayoipata kuanzia sasa, ili jambo ni mojawapo ya ajenda kuu za kulisimamia ili haki itendeke kwenye taifa na hatimaye irejeshe umoja wa kitaifa, imani zote zijione kwamba zina watu wa kuzisemea pale ambapo tunaona haki inakandamizwa. Kwa hilo ni jambo moja nilitaka nilizungumze sana. La pili na la haraka haraka ambalo nimelizungumza tena tena pale, na waandishi wa habari ni waombe, msione kwamba nawachochea, na hata kama ni kuwachochea basi na iwe hivyo tu, wala sio tatizo. Ninyi ni sehemu muhimu katika jamii.
Tunapuuzwa viongozi wa kisiasa wa upinzani. Tumekwenda polisi, tunafukuzwa kama sisi ni majambazi, tunadhalilishwa, wakati polisi ni ofisi zetu, ni ofisi za umma zile, sio ofisi za Sirro wala sio ofisi za kamanda yote wa polisi. Zile ni ofisi za umma, za jamii. Kwa hiyo mnapomkamata Lowassa mjue mmetengeneza habari, na habari kubwa. Sasa mnatengeneza habari, mna attract waandishi wa habari, mna attract viongozi, alafu mnaanza kuwafukuza. Sasa msingetengeneza habari basi. Na ninyi waandishi wa habari mnafukuzwa, mnakuwa kama vile ni wezi, vibaka, na hamlalamiki. Waandishi wa habari hamlalamiki. Juzi mmefukuzwa, leo mmefukuzwa. Bora sio wengine tulizuia zuia kidogo pale, lakini ninyi mlifukuzwa mapema zaidi. Kwa hiyo mnafukuzwa kama vibaka, kwamba yani ninyi tukio linatengenezwa, ni tukio kubwa, huyu ni kiongozi mwandamizi katika nchi yetu. Mnakuja kukava habari, waandishi wa habari wanazuiwa, wanahabari wanazuiwa, sisi viongozi wenzake tunazuiwa. Na ninyi mnakaa kimya, hampigi kelele. Sasa linakuwa ni utamaduni. Lakini polisi hawa hawa siku wana tukio lao wanataka kuliripoti dunia isikie, wanawaita, wanawakaribisha, wanawabembeleza, na ninyi mnakwenda hivyo hivyo. Siku Magufuli na serikali yake na wenzake wanaomtukuza wakiwa na tukio, wakiwaita, mnakwenda with pleasure na wala hamuoni kwamba mnafanywa jambo fulani ambalo sio haki. Lakini mnaposimama upande wetu mnakuwa ninyi ni wahalifu na hamlalamiki. You must make noise. Msikae hili jambo mkaliona la kawaida. Kesho mahabusu itawahusu ninyi. Msipoonyesha power yenu ya kalamu, ya kamera na ya microphone, hakuna mwingine wa kusema. Sisi tunasema, tukishasema tunawatumia ninyi, nyinyi ndio mnapaza sauti. Msiposema, msipolalamika, wanaona ni mambo ya kawaida. Polisi wanawaharas, wanawafukuza, wanawapiga, wakati tukio liko hapa, senta ya tukio liko hapa, ninyi mnaambiwa mkakae kule kilomita, I mean, mita 100 away au 200 away, na nyinyi mnaona jambo la kawaida tu. Nitategemea kesho nione kila chombo cha habari kinalaani jambo hili. Wawaachie waandishi wa habari wafanye kazi kwa uhuru wa wajibu wao, waripoti matukio kama yanavyotokea na sio waripoti matukio kama wao wanavyotaka. Ripotini hali halisi. Kama Mbowe kasema kitu semeni, kama Lowassa kasema kitu semeni, kama kuna polisi kamsukuma mtu semeni kamsukuma mtu. Haya mambo myaeleze. Mnaweza mkatusaidia ninyi waandishi wa habari, baadhi ya mambo mkasaidia, mkaheshimika, taaluma yenu ikaheshimika. Wajibu mnaofanya ni mkubwa kwa taifa hili. Sisi tukizimwa na ninyi mkazimwa, ni nchi imezimwa. Kweli jambo la pili liliona nilifafanue, ni muhimu sana waandishi wa habari muonee wivu wajibu wenu. Msidhalilishwe taaluma yenu na nyewe mkaona ni jambo la kawaida. Kataeni, pigeni kelele, laanini jambo hili. Msiripoti tu ya wenzenu, ripotini na haki zenu za kufanya kazi kwa uhuru. Hakukuwa na tukio lolote la kivita pale la kuzuia msipige picha. Wamelitengeneza wenyewe tukio. Anatoka mtu wao waliomtaka, wanamtolea mlango wa uani. Kwa nini hawakumtolea mlango wa mbele ule ule waliomuingizia? Na waandishi wa habari hamtakiwi mumuone. What is this? Tunaficha nini kama kweli tunasimamia mambo ambayo ni ya haki? Kwa hiyo hayo ni mambo mawili muhimu nilitaka niyazungumze, ndugu waandishi wa habari. Kama kuna jambo lolote, kuna swali lolote ambalo yeyote miongoni mwenu angependa kumuuliza Mheshimiwa Lowassa, tunakaribisha maswali. Kama kuna swali dhidi yangu vile vile au chama, karibuni.
Ndio bwana.
Asante. Naitwa Gwamaka, natokea Nipashe. Swali langu kwa Mheshimiwa Lowassa pale. Kama mheshimiwa, kwa upande wako unazungumzaje swala la njoo leo, njoo kesho, njoo kesho kutwa?
Njoo leo, njoo kesho kutwa, style of work. Ndio kazi yao walivyopanga hivi. Ndio waliotunza kazi yao. Nataka niseme nini? Njoo kesho, njoo kesho, njoo kesho ni sehemu ya kazi yao.
Okay.
Yamola.
Naitwa Yamola, naandika Tanzania Daima. Mwenyekiti, nchi ipo katika mtanziko, hasa kile kinachoendelea Kibiti, Mkuranga na Rufiji. Chama mnazungumzia mna ushauri gani sasa kwa hiki ambacho kinaendelea?
Kwanza niseme tu Chadema tunasikitika sana na kinachoendelewa Mkuranga, Kibiti na maeneo mengine ya mkoa wa Pwani. Hatuungi mkono mauaji ya raia na viongozi hata kidogo. Hilo naomba niliweke wazi. Sisi kama chama hatuungi mkono mauaji ya viongozi bila kujali wanatoka chama gani au bila kujali wanatoka serikali ipi au wana wajibu gani, wala raia yeyote wa nchi yetu. Hatuungi mkono na tunalaani sana mauaji yanayoendelea. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tunasikitika na namna ambavyo serikali ya awamu hii ya tano inavyoshughulika na jambo hili. Kauli za viongozi wetu mbalimbali za majigambo zinaonekana kuwachochea wauaji, kwa sababu pindi linapotoka tamko lolote la majigambo, anakufa mtu usiku ama anakufa mtu kesho yake. Lakini viongozi wetu wa kisiasa waachie vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vifanye kazi. Maana matamko mengi yanatolewa na viongozi wa kisiasa, rais, waziri mkuu, sijui nani, waziri. Hatuna hakika ni nini kinaendelea, kwa sababu hawajatupa taarifa za kina ni nini exactly kinaendelea. Lakini mimi upande wa pili nina taarifa kwamba kumekuwa na wimbi la kukamata na kutesa viongozi wa chama cha wananchi CUF wanaotoka maeneo yale. Jambo hili limeripotiwa kwangu kama kiongozi wa upinzani bungeni, na nikaletewa taarifa ya baadhi ya viongozi ambao wamekamatwa, wameumizwa, wameteswa, wakilazimishwa wamseme nani anayehusika. Sasa kwa sababu haya ni masuala ya kiulinzi na usalama, na mimi nisishiriki tena kuyaanza kuyazungumza sana hapa, ila niseme tu inatosha kusema kwamba tunasikitishwa sana na mauaji yanayoendelea
Tuendelee kutoa ushirikiano.
na tutatoa ushirikiano kwa njia yoyote kusaidiana katika jambo hili. Kama taifa ni jambo ambalo tunastahili kuwa kwa pamoja. Tunawapa pole sana ndugu, marafiki na jamaa na viongozi wote ambao katika hatua mbalimbali wamefikwa na madhara mbalimbali na misiba hii inayoendelea. Lakini tunataka majeshi yetu na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vitumie weledi wa ziada. Sio kila wakati nguvu tu inaweza ikasaidia. Hebu na busara nyingine zote zitumike. Wazee watumike, vyombo vya serikali vitumike, viongozi wa kidini watumike. Wakati wa ukoloni kulikuwa kuna kitu kinachoitwa resistance, na kuna staili moja ya resistance, yani ya kuwazuia wakoloni wakati wa walowezi wakati wa ukoloni walikuwa wanasema ni staili ya resistance by collaboration. Na hakika kwenye majeshi yetu kuna watu ambao wana weledi wa kutosha kujua nini maana ya resistance by collaboration, kuishirikisha hiyo hiyo jamii kuweza kutafuta kiini cha tatizo. Nina hakika serikali hii ambayo inajigamba ina vyombo vingi vya ulinzi na usalama, pengine kuna kitu inakijua hawajatuambia wazi. Ningependa kuamini hivyo, lakini kama sivyo, basi Wafanye staili ya resistance by collaboration kwa kuishirikisha jamii ya kule, bila kuwa ni mapambano ya jamii na vyombo vya dola, kwa sababu yako matukio kadhaa ambayo watu wameshikwa, wametekwa na waliokwenda kuwateka wana magari na silaha. Sasa hiyo staili hiyo, hao waliotekwa na magari na silaha usiku ni nani? Sasa inawezekana vile vile kuna vyombo, baadhi ya vyombo vyetu vinatumika dhidi ya baadhi ya watu ambao pengine wanaonekana ni tofauti katika misimamo ya kisiasa. Kwa hiyo jambo hili kwa kweli lina mchanganyiko mkubwa. Niombe tu ndugu zangu waandishi wa habari, kwenye hili tushirikiane wote, tusaidiane kujengana na kuwaombea wale wanaofikwa na madhira, lakini vyombo vyetu na viongozi wetu waitumie busara zaidi kuliko nguvu na matamko haya ya kujigambagamba, tayari tumepata, tumepata, tumepata. Wayaache, wamalize, wakamilishe kazi yao. Wanapozidi kujitamba, kesho yake anakufa mtu, usiku wake anakufa mtu. Sasa hii ni ishara kwamba wanaweza wakafikiri tukio hili la mtu mmoja au wawili, kumbe lina watu wengi. Hebu wafanye kazi yao kiuadilifu basi. Tunatambua mambo ya ulinzi na usalama yana usiri. Sasa tusiringeringe na kutambatamba wakati hatujakamilisha kazi. Naam.
Ndio. Naitwa Hawa Bihoga, natokea Deutsche Welle. Swali langu linaelekea kwa Mheshimiwa Lowassa. Tungependa kupata kwa ufupi sana kutoka kwako, nini hasa siku hii ya leo wamekuambia huko walikokuita?
Hawakuniambia jambo kubwa, wamesema wanaendelea na upelelezi, niwape muda mpaka wataniita tarehe 13 mwezi ujao.
Naitwa Abdi Chembea, natokea Clouds FM. Hapo hapo Mheshimiwa Lowassa, ambapo umezungumza kwamba wanaendelea na upelelezi watakuita mwezi ujao. Wewe kiupande wako unataka kutuambia nini kutokana na huu mchakato jinsi ulivyo?
Mimi nadhani nitawaambia baada ya wao kumaliza kazi yao, isionekane nawajibia au najitetea.
Watulie tu.
Waendelee tu waseme wanachotaka kusema, lakini nieleze jambo moja la msingi. Demokrasi ikishaanza ni gurudumu, kulizuia ni tabu sana. Unaweza ukapunguza speed ya gurudumu la demokrasi, lakini huwezi kuiondoa. Ningetaka kuwapa ujumbe huo kwamba demokrasi imeshaanza, inaendelea, ni vigumu kuizuia. Lakini la pili, ningetumia nafasi hii kuwaomba wanachama wa chama chetu na wananchi na wanaotutakia mema wasiwe na mashaka. Kila kitu kiko chini ya utaratibu mzuri, tuko sawa sawa, tuko sahihi na tunatekeleza kama alivyosema mwenyekiti sera ya chama chetu. Wasiogope, wawe na amani, watulie, tuwe na mshikamano kwa ujumla. Tumemaliza.
Haya dada, labda utakuwa wa mwisho.
Wa mwisho sababu hali ya hewa nayo
Sauti.
Sauti.
Naitwa Edita Mayemba, natoka Radio Tumaini. Mengi yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu kile ambacho ulikizungumza, na wengine wanasema mzee aliteleza. Binafsi ningetamani kusikia kauli kutoka kwako kuhusiana na kile ambacho ulikizungumza.
Kuteleza namna gani?
Kile ambacho ulikizungumza Mengi sana yanayosemwa kwenye mitandao ya kijamii.
Kipi? Kipi? Kipi?
Lakini wewe binafsi ulichokizungumza na ambacho polisi wanasema wanakuhoji.
I stand by what I said.
Polisi Hawazungumzi.
Nasimama pale niliposemea. I stand by what I said. Naamini ni sahihi kama alivyosema mwenyekiti. Swala la msingi pale ni kuruhusu kuachiliwa mashehe wa Uamsho. Hatusemi wana makosa, lakini wamekaa pale miaka minne mitatu. Nadhani ni wakati mzuri watu wale kuondolewa na jela. Lakini la pili, tulisema katika ilani yetu kwamba watu hawa ni vizuri wakaondolewa gerezani, wamekaa vya kutosha. Hilo ndio la msingi, ndilo naloomba mimi. Na katika maombi yangu, katika hotuba yangu nilisema, na iwe recorded vizuri, mnaweza kwenda kuisoma tena kwenye magazeti, wameandika vizuri kwamba wale walioko magerezani wamekaa vya kutosha, inatosha, lakini Mtu mwenye madaraka ya kuwatoa gerezani nje ya mahakama ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na katika futari ile niliwaeleza kwamba jipangeni vizuri, mwende mkamwone rais, mueleze mzee au wenzetu tunaomba waachilie. Mwenye madaraka ya mwisho ni rais. Tukiendelea kungojea process ya mahakama miaka 4, miaka 8, miaka ngapi, sio sahihi. Na nilitumia neno kumuomba rais. Bado narudia, mkakati wao mzuri wa kufanya ni kwenda kumuomba rais awaachilie watu wale. Madaraka haya yako mkononi mwa rais, na ikimpendeza anaweza kufanya. Nilisema pia sitashangaa akitekeleza, kwa sababu ametekeleza juzi moja ya maamuzi yetu. Tulipokuwa Geita tulisema kwamba tutaunda tume ya kuchunguza swala la dhahabu. Na nashukuru naam,
Madini madini kwa
madini naita nini siku hizi?
Makinikia.
Makinikia sijui. Tulisema tutaunda, na mimi nafurahi baada ya kuingia madarakani ameunda, kwa ametekeleza sera za Ukawa. Na katika hili akifanya sitashangaa, nitafurahi, itakuwa kutekeleza vile vile sera za Ukawa. Kwa hiyo there is nothing Maembe ambacho naogopa kusema. I stand by what I said, waendelee na uchunguzi wao, lakini narudia, gurudumu la demokrasi likianza kuzuia ni tamu sana. Narudia, mwenye mamlaka ya mwisho na uwezo akiombwa na kushawishiwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wasione haya kwenda kumuomba na rais awasaidie jambo hili.
Tunawashukuru sana.
Ngoja huyu mzee anataka kusema maneno kidogo.
Mimi naitwa ndugu Hamisi Mgeja, ni muumini wa Kiislamu, sio kiongozi wa Kiislamu, ni muumini wa Kiislamu. Nichukue nafasi hii kama Muislamu, kwanza nikipongeze Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema chini ya mwenyekiti wetu Mheshimiwa Mbowe, lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Edward Lowassa kwa kulishughulikia swala hili. Waislamu tunawaunga mkono kwenye swala hili, wote wenye nia njema, lakini kama kuna Waislamu na viongozi ambao wako kwenye briefcase za watawala wameshindwa kulizungumzia hili, basi yote tunamwachia Mwenyezi Mungu, ndio atatoa hukumu na kubainisha haki hii. Lakini tunasema tunashirikiana wote na si dhambi. Waislamu siku hiyo ya futari kwa Mheshimiwa Waitara waliomba, mashehe wetu walipaza kilio chao kumuomba Mheshimiwa Lowassa na chama kizungumze. Humo gerezani mashehe wanafanyiwa, wengine walishalalamika mpaka mambo ya nje ya ubinadamu, wamezungumza mambo hayo, lakini nasema mengine tumwachie Mwenyezi Mungu kwamba haki kama walivyosema viongozi, na tunaendelea kuwaunga mkono. Mheshimiwa Lowassa amepata heshima kote duniani na nje, kwamba yeye amekuwa mstari wa mbele kuhimiza swala la kuhakikisha nchi hii inaendelea na amani, na hata kwenye futari kazungumza swala la waumini wa Kiislamu waendelee kuenzi amani, waendelee kutetea amani ya nchi. Lakini haya yanayotokea kama alivyosema, tuviachie vyombo vya dola, lakini haki itasimama. Mimi mwisho niungane na Mheshimiwa mwenyekiti, viongozi wangu wa dini, hasa viongozi wa Kiislamu na madhehebu mengine, tuipeleke nchi hii, tuiondoe na laana ya Mungu, tusimamishe haki. Viongozi wale wa dini, wale wanaojenga ule umoja wa amani, siku zote nawaambia viongozi wa dini tunawaheshimu sana, mnapigania amani, lakini tafsiri ya amani haiwezi. Anzeni iwe kamati ya kutetea haki na amani. Hauwezi ukapata haki kama huwezi ukapata amani kama hakuna haki, na amani ni tunda la haki. Kwa hiyo ile kamati ya amani ya nchi hii ya viongozi wa dini waizungumze haki ya nchi hii, ikiwemo na kuminywa demokrasia, Nchi imepigwa hofu, kila mmoja sasa hana amani na nchi yao. Mimi nilikuwa naomba kwa niaba ya Waislamu wenzangu na waumini wengine wanaoitakia mema nchi hii, tuisimamishe haki kwa pamoja.
Asanteni sana, thank you for coming. Idi njema.